Mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Niko hapa kwa ajili ya kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe Chapesa Media, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tulianza majuzi Azam FC wakapata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Kituo kilichofuata kilikuwa ni siku ya Jumapili, Simba Sports Club wakatoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Jana Young Africans mabingwa watetezi wakashinda dhidi ya klabu ya soka ya Mashujaa goli 6-0. Ndugu yangu, uko poa?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe mwana.
Mzima na afya kweli?
Mungu ni mwema, niko poa kabisa. Kucha kuna kucha, ndo kama unavyoona hivi afya tele. Tunapambana hapa sasa hivi tutoboe Nairobi. Tunapambana hapa tutoboe Nairobi, tukaliwakilishe taifa la Tanzania. Tukabebe bendera ya nchi kwenye nchi za watu. Tunataka tufanye vitu ambavyo watu wameshindwa kuvifanya kwa muda mrefu sana.
Kispika kipo.
Kipo, na hapa sasa hivi naongea nayo kipo kwenye chaji. Na naamini kwa muda ambao nimeanza kukichaji mpaka sasa kitakuwa kiko full, kitakuwa kinasubiri kazi moja tu, japo kwa sasa kwa leo lazima kitakuwa kimeingiana kidogo kazi na nani na mechi ya Fountain Gate.
Na Fountain. Leo kina kazi kwa.
Leo kina kazi, lakini kikirudi kitakaa tena kwenye chaji mpaka tarehe ya kuondoka akifika, inshallah Mwenyezi Mungu panapo majaliwa, kitaondoka kispika, na kispika lazima kifike Nairobi kikafanye kazi.
Kispika?
Kispika lazima kifike Nairobi, kispika kinabidi kikatiwe visa na passport eh?
Ni kile cha Ahmed Ally au? Kile cha Ahmed Ally.
Hakiwezi kuwa kispika cha Ahmed Ally. Ahmed Ally na kispika bwana, matatizo tu. Ahmed Ally na matatizo, ana kispika chochote. Anaumwa, haelewi, anaumwa, haelewi.
Anaumwa.
Haya, alielewi hili wala lile.
Bwana ndugu yangu bwana, tuanzie hapa bwana. Azam FC mlianza kwanza kwa kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Wagosi wa Kaya. Feila Sufi, umemuona mchezaji gari X Factor wa majirani wanaomtaka.
Ana magoli matatu sasa hivi. Anafunga magoli ya kukevu, yani kupiga piga mashuti ameacha kabisa. Sasa hivi ana kevu, kevin goal, anapiga magoli ya kukevu, kwa hiyo anaonyesha sehemu, anaonyesha uwezo wake wa ziada kwenye mpira. Kwa hiyo tunashukuru, anaendelea kufanya kazi mzuri, analibeba vizuri jazi la Azam FC na tunaenda vizuri kabisa.
Bwana, juzi pia uliwaona marafiki zenu hao.
Sisi hatuwezi kusema marafiki zetu moja kwa moja, ila wale mimi ndo nawaitaga mishangazi. Sio, hatuwezi kusema sio rafiki zetu, japo nawaonea huruma sana. Unajua sasa hivi timu yao ile imekuwa kama nani? Imekuwa kama saluni ya Mama Kimbo. Timu yao sasa hivi ipo kama saluni ya Mama Kimbo.
Bwana hizi.
Simba sasa hivi kama saluni ya Mama Kimbo, kila mtu anaongea anavyojisikia. Saluni ya Mama Kimbo si unajua ilivyokaa? Huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu anasema hili.
Simba imekuwa?
Kama saluni ya Mama Kimbo. Simba kama saluni ya Mama Kimbo. Kila mtu anaongea neno lake anajisikia yeye. Huyu anasema hili, huyu yuko anasema lile, huyu yani hawaelewani, mambo vululu vululu, vagalanti, hakueleweki lolote sasa hivi, hakuna kinachonoga Simba. Hakunogi kitu chochote Msimbazi unakosikia uko njaa kali, jua linawaka kinoma noma. Wachezaji hawataki kucheza, na niliwaambia mibosi hawezi kuuza kiberiti, haiwezekani wewe bosi wako akawa anauza viberiti ukategemea wewe utakuwa na timu nzuri, haiwezekani. Timu tunaongea ukweli, tajiri anauza viberiti.
Mbona kama unawaandama sana bi?
Wewe umekuona wapi kuna bosi anauza viberiti? Hebu kaangalie kwenye nani? Mimi nakwambia nenda kaangalie kwenye chati za matajiri duniani. Kama utakuta kina Panjwani wapo. Hakuna mkuti Panjwani. Panjwani anajua kuwa bosi, ndio maana anauza viberiti na ndio maana wafaulu. Kila siku atakuwa anaongea madeni, kila siku atakuwa na madeni.
Kabla sijaja huko bwana, lakini pia na jana pia uliwashuhudia tena ligi kuu ya mwendelezo Tanzania Bara walioshindwa kuwafunga vijana wa under 20 Azam.
Jana kuna watu, jana wenzetu wamekutana mipopoma, ile inaitwa mipopoma. Unajua mpopoma? Mpopoma kuna mti fulani unakuwa ndani upo, yani cover ipo nje tu kidogo huko, lakini ndani kote kuko wazi, kuna tundu kubwa. Yaani ukifanya tu ba imevunjika, ndo mpopoma. Au mbono makaburi. Unajua mbono makaburi? Kuna ile miti fulani inatoka makaburi na kwa kama ina majani mapana. Yaani ukifanya vitu pa umevunja. Ndo alikutana nayo jana. Wamejitahidi, wamejipigia. Da. Kiukweli nimesikitika, yani timu ambayo sisi Azam FC tumeweza kupambana nayo kwa dakika 120 tukiwa na wachezaji wa under 20 wa Azam FC, asilimia 90 ya kikosi wachezaji wa under 20, Tumeweza kwenda nayo kwa dakika 120 mpaka tumetoka sare, na tulikuwa tunawapelekea moto mpaka wanaomba mechi iishe. Leo hii wanakuja kufungwa watu, kuna timu inakuja nafungwa 6 na timu ya mtindo kama huo. Nimesikitika sana na nimegundua ndo hapa kuna kitu kinaitwa levels. Azam FC level yetu, yani daraja yetu ni kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Tumewaacha watu mbali mno. Mimi nakwambia, yani kama una wachezaji wa under 20 ambao wanaweza kubisha na timu kama Yanga kwa muda wa dakika 120 na wakiwa pungufu wako 9 uwanjani, na unaona kabisa Yanga wanaomba mpira uishe.
Yaani Yanga hiyo
Nitajie Yanga alikuwa amekosa mchezaji wa Yanga nani?
ina Okelo. Ina Okelo Yanga hiyo.
Okelo Yanga ameanza kuja lini?
Yanga hiyo ina Depu.
Okelo amekuja Yanga, subiri kwanza. Okelo amekuja Yanga. Nani, usinitajie wachezaji yao ndugu yangu. Nikwambie kitu kimoja. Wewe unataka tu ndio subiri.
Usijinadi kwa vitu.
Kwani wewe unataka tuanze na Okelo, tuanze na Depu? Chaguo tuanze na nani nikupe taarifa zao hawa watu. Okelo, Depu namtaka yeye.
Tuanze na Depu.
Tuanze na Depu. Depu ndo mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga akiwa hana clip hata moja kwenye YouTube. Maana hata YouTube hawamtambui Depu. Yaani hajulikani na hafahamiki. Kiufupi kwenye ramani ya mpira ni kama kiumbe ambacho hakikuwepo. Depu sasa hivi ukianza kumtafuta kwenye YouTube unaweza kuanza kulikuta goli la kwanza ndio la jana. Ndio Depu.
Lakini kwa maelekezo akasema nyinyi wenyewe ndio mtaenda kutafuta vitu.
Video gani?
Si ndio mshaanza kuziona?
Azipo sasa. Kwa maana yake ni mchezaji ambaye amecheza mpira katika madaraja ya chini. Madaraja ya chini mno. Kacheza kwenye ligi ambazo kiza, kwenye vyumba vya kiza huko watu hawaonani, ndio mpira alikocheza yule Depu. Sasa kaja kwenye ulimwengu wa umeme wa Azam TV, ndio huenda maybe akaanza kuwa na nini, akaanza kuwa na taarifa zake zikaanza kuwepo mtandaoni na watu wakajua labda Depu ni nani.
Lakini
Lakini sidhani, sioni kama kuna mali kwa sababu hata
dakika 25 zimetosha kutoa assist na kufunga goli.
dakika 25 zimetosha, amecheza na nani? Ndio maana nikauza amecheza na nani?
Na timu ya ligi kuu Tanzania bara.
Timu ya ligi kuu, ile timu imekutana ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki hii tokea ligi iliposimama pale, wao wamekutana ndani ya wiki moja. Ndio unakuja kucheza nao wewe. Alafu unakuja kuwafunga goli 6 unajisifia. Waambie watamvaa Florent Ibenge. Akiwa anayajua mamake mwanzo Ibenge alikuwa anahangaika, alikuwa ajui system na mifumo ya mpira wa nchi ilivyo. Yaani alikuwa ajui kama inaweza ikatokea moment referee mchezaji wa Azamu akifanywa blunder, refa anaweza asione, lakini mchezaji wa Azamu akifanya refa anaona. Alikuwa ajui kama nchi hii ndo kuna watu wanafiki wanaongoza kwa unafiki. Ni watu ambao wanakemea yanayofanywa na Morocco lakini wanashangilia yanayofanywa na Simba na Yanga. Sijui umeelewa? Alikuwa hajui hayo. Sawa, hivyo vitu alikuwa hajavinotice bado. Lakini baada ya mechi ya finali ya Pemba, baada ya mechi ya nusu finali Unguja, amepata na kuona kitu. Ameona mchezaji wake amepigwa mpaka teke la tumbo. Mtu amepigwa teke mpaka kwenye via vya uzazi, kadi ya njano haijatoka. Kajua kwamba okay, hawa kumbe ndo style yao ndo hii. Tumeenda kwenye finali, ameona mchezaji wake yeye anashikwa, refa hatoi kadi, afanye chochote. Lakini wake yeye ameshika, amepewa kadi nyekundu. Kwa hiyo kuna kitu amejifunza tayari. Na tayari maana yake psychologically anajua ni jinsi gani ambavyo tutakuja kuvamana vana nao round ambazo zitafuata mbele. Nisikilize mimi, kuna mabalaa yanakuja ambayo hawatokaa waamini. Hizo zitakuwa zaidi ya vibungi, vitakuwa zaidi ya tsunami na vimbunga.
Yaani
Vinakuja vimbunga vya hatari.
sajili mpya za Azam FC au wale wale waliokuwepo?
Sajili mpya. Unamjua Haaland? Unamjua Haaland? Unamjua?
Andoka Zanzibar.
Erling Braut Haaland yupo hapo Azam Complex hapo. Baba, umeme. Kuna mtoto mmoja, kuna mtoto mmoja hivi anaitwa jina la mchezaji mmoja ambaye
Sio kupigwa. Tia ala ndio anatia Depu.
nani?
Depu.
Kukimbia Depu hawezi. Kukimbia Depu hawezi. Mchezaji anacheza mpira kama anabusha. Depu nani wewe? Wewe umeona Haaland? Haaland sasa katika vitu ambavyo ameahidiwa na Idi Selemani Nado. Kamwambia Haaland, kama ulikuwa unafunga Zanzibar, hapa ndo unakuja kufunga vibaya mno. Nitakupasia mpaka palipoandikwa basi. Maana nchi hii hakuna winga ambaye ana hatari kuwahi kutokea kama Idi Selemani Nado. Nisikilize mimi nakwambia. Katika mchezaji ambaye ni very productive akiwa kwenye majukumu yake na anafanya mambo bila uchoyo ni Idi Selemani Nado. Ndio mchezaji ambaye amesababisha marefali wamefungiwa kwenye CAF competition hii iliyoisha juzi AFCON. Yeye Idi Selemani Nado ndio mchezaji aliyesababisha CAF imepata kashfa duniani kuonekana kwamba ni shirikisho ambalo linaendeshwa na Wamoroko, ni Idi Selemani Nado. Sijui umenielewa? Kwa hiyo manake Ameshamwambia Haaland, subiria utafunga sana. Sio magoli ya rebounds. Ipigwe foul mtu ateme kipa, kama kipa mbovu ndo anatema unakuja kufunga goli. Haya, ushaipiga foul kama ile kipa Aishi Manula anameza kabisa depo atafunga goli? Hawezi kufunga. Kwa hiyo inabidi watu wapasiane ndio liingie goli. Sio kubutua butua tu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ameambiwa akae kwa kutulia, haja aone vitu ambavyo vinafanya vinakuja. Unamjua Vinicius?
Vini.
Unamjua?
Yuko Azam.
Wewe mbona
Mbona tajia vitu vya ajabu?
Vinicius yupo hapo Vini. Cheki nadi ya kite. Vinicius. Sio poa. Akianza kukuchekecha huyo, utumbo unaweza kuvurugika. Maki mara amegeukia huko, amegeukia huko. Mara yuko nyuma, mara yuko mbele. Yaani wewe Azam. Na kuna mtoto mmoja hivi jina lake ile kidogo ndo da. Mtoto yule sijui tuseme atafuta jina lingine sijui.
Agosti eh?
Kuna mtoto wetu yupo pale mwingine amekuja naye anaitwa Aziz Ki. Aziz Ki kutoka Aziz Ki.
Anaitwa
Mtoto mmoja hivi kutoka Zanzibar. Anatumia mguu wa kushoto gula zabu. Anapiga mawe vibaya mno.
Agosti eh?
Sio Alobogasti bana, sio Alobogasti.
Sio huyo.
Na wala sio Kibeku. Nimekutajia mtu mwingine ndugu yangu, Azam FC iko hapa. Sio Kibeku nakwambia. Nimekutajia huyo mtu mwingine anaitwa Aziz Ki wa Unguja huyo. Huyo kaja pamoja na Haaland.
Dirisha dogo hili.
Wewe unasema nini bwana? Sisi hao. Hiyo ndo Azam FC mdogo wangu. Ukisikia Azam FC ndio hiyo. Balaa ambalo lipo complex sasa hivi ni zito. Nisikilize mimi nakwambia.
Costa amekutana nalo.
Azam sasa hivi sio timu ya kubwa. Yaani Azam sasa hivi ni kama msiba. Wewe usikie kwa jirani tu watu wanakufa, watu wanalia basi. Usiombe ukutane nao wewe, msiba ufai. Usiombe kilio kiwe penye kiwe ukumbini kwako, barazani kwenu, usiombe. Ni hatari ndo Azamu. Azamu sasa hivi ni hatari, usiombe kukutana nayo Azamu ya sasa hivi. Sijui unanielewa, sijui unasema kitu gani bwana. Yaani Azamu si kama msiba. Sikiza tu majirani wanalia huko, jamani tumefiwa. Wewe huko unaweza kunywa hata maji kwa sababu mimi naenda kuzika. Unakunywa maji unaenda kuzika. Ngoja ngoma hiyo ipo nyumbani kwako. Uone kama utakumbuka kunywa maji. Ndo Azam FC ya sasa hiyo. Tuna hatari baba. Ndani ntiti nje ntiti. Azam wewe.
Bwana, tuzungumze football bwana Bigi. Nini kinaikwamisha Simba bwana?
Simba inakwamishwa na njaa na kujifanya kwamba wao hawayajui yanayoendelea. Wanajifanya akili hawana, lakini sajili, ukisikia neno usajili, nisikilize, hebu nisikilize kwanza basi.
Lakini si unaona sajili wanazozifanya zile? Isla. Toure.
Ukisikia neno usajili ni process ambayo inabidi iambatane na malipo ya fedha, ndio usajili. TRA wanakuja wanachukua na wao share yao kama serikali, sijui umeelewa.
Maokoto yao.
Lakini ile inaitwa omba omba, kule ni kuombaomba, ni zaidi ya matonya, sijui kule ni kuombaomba, ile ni ombaomba. Yaani unafikia stage sasa hivi Simba viongozi wao, watu wakiona kule viongozi wa Simba, watu wanafunga milango wanaondoka, hawataki kuonana nao. Wanajua wanakuja kutangaza njaa. Wanakuja kutia huruma, hawa watu hawataki Simba sasa hivi. Yaani mtu akiona Simba pale mtu anaona bana wanakuja bwana. Sijui wanakuja kusema namtaka nani sijui. Na wakija wanakuja kuomba, sio kununua. Nisikilize, wanakuja kuomba.
Kwani wamemuomba nani?
Kila mchezaji wanaomba tu wale jamaa kwa bure bana. Alafu wanachoniacha mimi hoiza.
Wameenda kuchukua
Ndo mabingwa wa kutangaza kwamba wao hawataki vitu vya bure. Wao wanatisha, utasikia oh, hatutaki bure, hatuingii bure sisi. Twende kwenye ukweli. Wamempata Soa bure. Sasa imekuwaje tena? Kibabage bure. Hey! Sasa mbona kama timu
Kibabage wao, mbona wao wametoa taarifa, Ahmed akawauliza, mbona mlikuwa mna kesi naye na mkumlipa mishahara yake na kesi iko TFF? Mchezaji huyo mnatuambia vipi tumempata bure?
wao wamewapa hela? Yaani
Hawajajibu, watu wamekaa kimya.
waache kona kona, hawa kina Ahmed Ally waache kona kona. Swali ni moja tu. Wametoa hela kuwapa Singida, hawajatoa.
Kibabage hana mkataba na Singida.
Kibabage alikuwa mchezaji wa timu gani?
Wa Singida.
Kibabage alikuwa mchezaji wa timu gani?
Sio Singida Black Stars.
Sasa anakosa, anakuwa vipi mchezaji wa Singida afu ana mkataba na Singida?
Anawadai Singida Black Stars.
Anawadai nini? Sasa kwa nini ina maana kuwadai Singida ndio sio mchezaji wa Singida? Eh? Kwa hiyo baba yako hapa sasa hivi kitokea umemnunulia taulo la shilingi 30,000, ukitangaza baba yako akwambia nitakulipa tena, kama hajakulipa ndio sio baba yako. Humtaki tena, akufai kwa baba kwa sababu hajakulipa 30,000 yako. Kibabage alikuwa mchezaji wa Singida. Process zote ambazo zitafanyika za Kibabage kuondoka kutoka Singida ilikuwa lazima Singida wahusike.
Kwa hiyo kama kitonga kimeingia free boti, watu hawajalipa, watu waacha Singida waseme. Na Singida wamesema vile ili kujitetea kwenye mamlaka za serikali.
Watu wamemlipa Kibabage, lakini Singida utamlipa vipi wakati mchezaji mwenyewe ana madai na mchezaji na timu yake?
Kibabage alikuwa mchezaji wa timu gani? Mbona tunashindwa kuelewana jamani? Kwani Kibabage mchezaji wa timu gani?
Kibabage ni mchezaji katoka Singida Black Stars.
Sasa si mchezaji wa Singida? Sasa kama ameshakuwa mchezaji wa Singida, wewe unasemaje atakuwa sio mchezaji wa Singida? Kudaiana haimaanishi kwamba mtu sio mchezaji wa timu hiyo. Madai yapo tu duniani. Sijui umeelewa? Madai duniani yapo, hakuna mtu asiyedaiwa. Duniani kila mtu anadaiwa. Kila mtu anadaiwa. Binadamu mwenyewe Mwenyezi Mungu anatudai kufanya ibada. Sisi wote duniani tunaona sisi tunadaiwa kufanya ibada. Itakuwa Kibabage kudai kuidai Singida. Hivyo si vitu vya kawaida tu duniani.
Kumbe hata na wachezaji pia wakidai Young Africans navyo vya kawaida.
Acha watu wadai, kasoro Azam ndio timu isiyodaiwa. Nchi ya Tanzania timu ndio Azam idaiwi, na ndio kweli huo. Azam peke yake ndio ambayo idaiwi. Lakini vitu vingine, vidudu vingine vyote vinadaiwa nchi, vyote vinadaiwa. Na watu wengine mpaka watu wanakufa na madeni yao. Mtu anakufa anadai Simba, mtu anakufa anadai Yanga.
Kuna kipindi mnatiaga huruma na nyie Azam.
Timu gani?
Azam FC.
Azam hujui kutia huruma kwenye mchongo wa hela. Yaani ukisikia Azam imetia huruma kwenye marefari na jinsi ambavyo watu wanasimamia mpira Tanzania. Sehemu pekee ambayo Azam FC tutapata nayo tabu, tutatia huruma na tutalia ni moja tu. Officiating. Bas. Na hiyo officiating sio kwamba tunataka sisi tubebwe, no. Tunataka ifanyike halali, tuione halali pale inafanyika. Bas. Hatujui kusema sisi tunataka refa tubebe. Hatujawahi hata siku moja, na hatutaki. Kwa sababu tunajua uwezo wa kushinda mechi kwa Idi Nado, uwezo wa kumpiga mtu chenga kuanzia katikati ya uwanja mpaka kuweka kwenye kamba anaweza, anao uwezo huo. Diakite sasa hivi ndio ule ashawaka sasa hivi. Ukigusa tu umoto. Wewe unataka mchezaji gani? Jephte Kitambala bora ndio usiseme kabisa. Kuhusu Jefte ndio usiongee kabisa. Kuhusu Jefte ndio usiseme. Kawaulize akina Jobu watakwambia akina Baka kilichowakuta kitu gani. Kwa Jefte kashindwa Kufunga jambo lingine.
Mbona kashindwa kufunga?
Na kama nilikuwa amesha kwani sasa hivi na magoli mangapi Jefte toka amekuja Azam? Au kufunga mpaka ifunge Yanga? Ndio atakuwa amefunga goli?
Wewe si mtaalamu wa kuzifumania nyavu.
Swala la muda tu basi, swala la muda tu. Swala la muda tu.
Ni people tutakutana.
Yaani swala la muda tu. Jephte Kitambala bora kuifunga Yanga ni swala la muda.
Ila alionekana anafurahi siku ile bwana alivyovaa jezi ya Young Africans.
Anafurahi nini? Alionekana?
Ilipendeza ile jezi.
Unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mabeki wa Yanga waligombania sana jezi za Jephte Kitambala bora. Jefte ana jezi pia tatu kila so, no, not Jefte peke yake. Wachezaji wote wa Azam FC wakiwa wanaenda kwenye mechi wanakuwa na jezi pia tatu. Anakuwa na pea moja ambayo anachezea uwanjani, anakuwa na pea mbili ambazo zimekaa kama akiba reserve, kwamba in case of anything anachukua jezi anavaa. Sijui umeelewa. Lakini siku ile baada ya mechi mabeki waamini wa Yanga wote watatu, kwa maana Nondo wa Mnyeto, Jobu na Baka, watatu wote wameenda kumkimbilia Jephte Kitambala bora, wanamwomba jezi. Afanyeje Jefte? Afanyeje Jefte? Afanye kitu gani? Na yeye ni mtu wa fair play. Amechukua jezi amewapa. Bahati nzuri au bahati mbaya anamaliza kuwapa jezi, yeye yupo ndani ana ile wala lile, anaambiwa Jefte ndio chukue jezi, njoo, ameni njoo chukue tuzo. Lakini wakati huo tayari alikuwa Boka Shadrack Kisaka amemfuata. Na kumbe jezi na naye anataka jezi ya Kitambala. Jezi zimeshaisha, afanyeje? Akama nisikize, nipe hiyo jezi yako. Sawa, mimi nitaenda kukupa jezi Dar es Salaam. Sawa? Kwa Boka amempa Jefte jezi. Jefte amevaa ile jezi. Sijui umeelewa? Na ameivalia vyumbani. Sijui unanielewa? Ameivalia wapi vyumbani? Ghafla unakuja kuambiwa Jefte unaitwa na rais. Rais anataka kukuona. Sijui umeelewa? Ndio nakwambia, ambia rais anataka kukuona Jefte. Unaitwa na rais. Lakini wakati huyo ndo mtu anaenda kumuita kule ndani ndo alimwambia hivyo. Rais anataka kukuona Jefte. Na MC pale kiwanjani anasema Jephte Kitambala bora, Jefte tunakuomba, Jefte njoo jukwani, Jefte unahitajika na mheshimiwa rais. Jefte afanyeje? Kwa hiyo ametoka kule speed akiwa anajua kwamba anaenda kukutana na rais wa nchi. Anafanyeje? Kwa hiyo ni kama tukio fulani ambalo lilikuwa la ghafla. Lakini anafika pale anakuja kwamba bana hata ufungaji bora kumbe ni wewe. Kwa sababu hata wengine walikuwa wanatajwa kwamba labda huenda wakawa wafungaji bora, magoli yao mengi yalikuwa offside. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ikabidi Jefte akabidhiwe tuzo yake pale. Ndio imetokea pale blanda ambayo imeonekana Jefte ana jezi ya timu gani? Ana jezi ya Yanga. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna tatizo ambalo lilianzishwa na wana Yanga kwa njaa zao na ziki ya jezi kwa wachezaji wao. Sijui unanielewa? Ndio imepelekea hiyo ya kuonekana Jefte anafanyaje? Ana jezi ya Yanga. Sasa kwa hiyo naomba hii jambo lieleweke hapa. Na pia naomba niweke sawa, maana nimeona kuna watu wengine wanasema oh, mbona kina Yazid wewe? Sisi hatukatazi wachezaji wetu kubadilishana jezi na wachezaji wa timu pinzani.
Mkatazi.
Hatukatazi kwa sababu si ndio timu ambayo nimetoka kwamba tunapea 3-3. Hakuna mchezaji wa Azam ambaye akibadilishana jezi na mtu mwingine atagombezwa. Ila Yanga amewahi kutokea maugomvi kabisa, kwa nini jezi umeitoa? Kama hukumsahau nikukumbushe. Amesikiza Diego, amewahi kulaumiwa kwa nini umebadilishana jezi? Kwa nini umeacha? Tunataka jezi yetu. Amesikiza Diego. Dar es Salaam Yanga Afrika. Amewahi kulaumiwa kwa nini umebadilishana jezi? Watu wakadai jezi yao. Sijui umenielewa? Lakini kama itoshi, Didi Kavumbagu, Dar es Salaam Yanga Afrika hapo hapo. Amewahi kuchanikiwa jezi kiwanjani, ikaenda kuombwa jezi ya shabiki jukwani. Nisikilize mimi ninachokuambia na vitu ninavyokuambia ni fact hivyo. Imeenda kuombwa jezi jukwaani. Sijui ya shabiki. Bana, tunaomba hiyo jezi. Avae mchezaji wetu acheze. Kasi kama hizo zikuti Azam FC. Ukuti kesi kama hizo Azam FC haukuti. Haukuti. Sijui umeelewa? Ndio maana nasema we are totally different. Yaani sisi tupo tofauti kabisa. Yaani sisi ni timu ambayo hamna ni basi tu, kwa sababu ndio mambo yanakuwa, unajua duniani maisha yalivyo haya. Hata kwenye kuzaliwa, mtoto wa Trump, mtoto wa Brigadia, amini wa nani Brigade, nani yule anaitwa yule tajiri nani Bill Gates. Bill Gates, umeelewa sijui? Pamoja na mtoto wa mimi hapa na baba yangu, au sio bwana? Wewe na baba yako wote hawa sio kwamba tulikuwa tumepanga kwamba tunataka tuzaliwe sehemu fulani. No. Umekuta tu kwamba maisha umebidi uzaliwe pale na maisha yanaendelea. Ndio sawa sana Azam FC. Ni timu ambayo imebidi tu iwepo kwenye ligi ya NBC Tanzania Premier League. Lakini kiuhalisia inavyo act na kufanya mipango yake ni timu ambayo ilikuwa inapaswa kucheza ligi ya Botola Pro Morocco. Yes.
Azam FC ikacheza
Botola Pro League Morocco.
kule ambako kuna Wydad Casablanca, Raja Casablanca, FAR Rabat.
Athletic Club, Raja Casablanca, RS Berkane, huko ndo sisi level zetu tunabidi tukaoperate kule. Tunafanya vitu katika daraja la wale. Ila ni basi tu ndo hivyo. Kwa sababu kama ni kuzaliwa tu haupangi uzaliwe na mzazi gani, ndo tumejikuta tupo kwenye ligi kuu Tanzania bara na tunacheza. Tunacheza bila tatizo lolote.
Bwana, mimi nataka kuuliza bwana, kipi kinaikwamisha